A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu wasallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du, insha Allah mada yetu leo anwani yake tutafakari upya mchezo wa mpira wa miguu. Tutafakari upya mchezo wa mpira wa miguu. Muislamu anatakiwa aamini kwamba miongoni mwa neema alizopewa ni neema ya akili, na akili ni kitu kisichoonekana, ila yako matendo ukiyafanya ndiyo yanayoonyesha kwamba yule akili anazo. Miongoni mwa matendo hayo ni kutafakari na kuchagua kile kizuri na kuacha kile kibaya, ni kutafakari na kuchagua kilichohalalishwa na kuacha kilichoharamishwa. Kwa maudhui ya msingi ni tutafakari upya mchezo wa mpira wa miguu. Tanzania ambayo ndio nchi tunayoishi imezama katika jambo la mpira. Nchi za kizungu zimezama na zikadidimia kwenye jambo la mpira. Nchi za Kiarabu zimechelewa, lakini zimewahi kufika na zenyewe zinazama kwenye mpira wa miguu. Familia zetu zimezama. Viongozi wa dini ambao ndio wanaotegemewa kuzungumza na jamii na wenyewe ndio waliotangulia kuzama, alafu wengine wanakuja nyuma. Almuradi, unapotaka kuzungumzia mpira wa miguu kwamba tuutafakari, maana yake unatafakari mkiwa nyote mmezama. Yani sio kwamba unatafakari we ukiwa labda hujazama, wenzako ndio waliozama, au labda watu nusu wako hivi, hapana. Yani tuutafakari, tutumie akili na tuombe taufiki ya Mwenyezi Mungu, na huku wakiwa watu wanatafakari, huku wote wako shimoni. Tutafakari katika sura hiyo. Kama tafakuri yetu itaona mpira wa miguu ni jambo jema, au tutaona mpira wa miguu ni tatizo, ni haramu au ni jambo baya, basi tunazungumza kitu ambacho kwa sasa kimekuwa ni hatari duniani, ni hatari kitaifa na kimataifa. Lakini sisi Waislamu ni watu ambao tumepewa mwongozo. Sisi Waislamu hatuwezi kuwa huru. Ukiwa Muislamu maana yake huko huru, unaenda na kulazimishwa vile dini inavyotaka. Yaani Muislamu hayuko huru kufanya atakavyo. Muislamu lazima afanye Uislamu unavyotaka. Kwa Muislamu akitembea akijiona yuko huru, hajaujua Uislamu. Uislamu haukuachi huru wewe. Wewe watakiwa ufate vile sheria inavyotaka. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Yani kwa ufupi ule Uislamu wenyewe ni mfumo. Dini ni mfumo. Dini ya Uislamu ni mfumo fulani ambao Muislamu analazimishwa kuishi ule mfumo.
Kwa Muislamu akiwaona wengine wako huru, asijihesabu na yeye yuko huru. Hapana. Inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele za Mungu ni Uislamu. Kwa hiyo hakika mfumo anaoutaka Mungu wanadamu waishi katika mfumo huo ni ule mfumo wa Uislamu. Kwa hiyo kuweza kujadili vizuri na kutafakari mchezo wa mpira wa miguu, manake Muislamu asijione kwamba yuko huru kama ambavyo wengine wako huru. Muislamu hayuko huru, Muislamu anatawaliwa na sheria na lazima azifate, hana khiari. Kwa ajili hiyo sasa Muislamu atakiwa ajue kwamba kule kutafakari ni jambo la wajibu, sio khiari. Kwa sababu kutafakari ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyowasifu watu wale wanaoitwa ulul albab, wenye akili nyingi, wale ambao wana akili nyingi, wale ni watu ambao wana kawaida ya kutafakari. Wale watafakaruna fi khalqi samawati wal ardh, wanatafakari katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wanapata muda wakatafakari. Hata baadhi ya maeneo wanasifiwa kwamba liqaumin yatafakkaruna, kwa watu ambao wanatafakari. Kwa Muislamu kutafakari ndiyo sehemu ya anavyotakiwa kuishi. Akiliona jambo apate muda aweze kulitafakari. Na tafakuri, ili utafakari unahitaji kwanza usiwe na pupa, utulie, utafakari. Na ili utafakari huhitaji jazba, jazba, milipuko. Uislamu hautaki milipuko. Uislamu unataka utulivu. Kwanza Uislamu unaamini mtu akifanya jambo kwa utulivu, muongozo wa Mungu ataupata. At-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Kwa takiwa mtu atulie. Sema kufanya mambo kwa utulivu kunatokana na Mungu, na kufanya mambo kwa haraka, kwa pupa, kwa jazba kunatokana na shaytan. Kwa Muislamu atakiwa kila saa akikaa ajue kwamba anatakiwa atafakari, lakini ili atafakari atulie, ili atafakari asiwe na jazba. Na Muislamu akifanya jambo bila ya kutafakari, bila ya kulipanga, bila ya kulizingatia, akipata madhara yule Muislamu, yale madhara hayabebwi na sheria, anayabeba yeye mwenyewe peke yake. Sasa simsingizie Mungu, oh Mungu, mimi natetea dini yako hapa, mbona lakini nadhurika hivi? Ni kweli watetea dini, ila mfumo umeukosea. Wewe unaendesha mambo kwa ajala, kwa jazba, kwa kuonyesha kwa watu ria, taufiki ya Mungu inakosekana. Kwa kutafakari ni maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kulifanya jambo litafakari kwanza mwisho wake, likiwa ni kheri lifanye, likiwa ni shari liwache. Ukitaka kufanya jambo jilazimishe utulivu mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe akuonyeshe matokeo ya jambo hilo. Kwa hiyo inaonekana wazi kwamba Uislamu kumbe ni dini ya kutafakari. Kwa hiyo tukisema tu utafakari mchezo wa mpira wa miguu, isiwe jamani tutafakari nini tena? Jamani kabumbu hii namna hii mpira hivi ulivyo. Ha, yawezekana kweli? Wewe tafakari tu. Ukishatafakari jiulize, je, huo umati unaouwakilisha utazikwa nao? Utaumwa nao? Utaulizwa nao? Marabuka, utaulizwa nao, utakuwa peke yako? Wakishakusiliba kwenye mwanaandani una wenzako. Huo umati ambao unahisi kwamba huwezi kutafakari peke yako, lazima umati huo ukubali, ndio wenzako wao. Ukiumwa na kichwa, yeye anaumwa na kichwa. Ukipata ajali, yeye apata ajali. Ukifa na yeye afa. Au kila mmoja alwake lwake, kila mmoja na maisha yake. Tafakari peke yako bwana, kwa sababu akhira ni yako peke yako, maradhi ni yako peke yako, kuulizwa kwa Allah ni wewe peke yako, kuulizwa kaburini ni wewe peke yako. Kwa hiyo kutafakari ni kitu muhimu sana, hasa katika zama hizi, zama ambazo maasi yanaboreshwa. Nyote mnafahamu kwamba duniani hivi sasa Kuna maasi ya liwat ambayo yanaboreshwa mpaka yanafikia pahala wale wanaojifanya kuyachukia wanaadhibiwa. Kwa nini unachukia wewe? Hizi ni zama za kuboresha maasi, kwa ndio zama za kutafakari sana. Sasa mwenzetu mmoja alijipa nafasi ya kutafakari mpira wa miguu, hasa huwa sasa, maana Uislamu hauna upinzani na mazoezi. Uislamu ni dini ya riadha. Muislamu mwenye nguvu, Muislamu mwenye afya. Hatuna matatizo na mazoezi yanayojenga afya. Na mpira ungelikuwa ni kule tu wenyewe mmekaa huku timu huku timu, wenyewe jioni mnacheza, kila mmoja achukua mpira wake arudi nyumbani, au unachezwa kama furaha, unachezwa kama mazoezi, wenyewe kama wenyewe, ukiutizama unayakosa maeneo yenye matatizo. Mpira ukiutizama wenyewe kama wenyewe, yani kule kuna timu na huku kuna timu, alafu watu wanacheza, huyu katia goli kashangilia, huyu katia goli kashangilia, huyu kashinda leo, watu waenda lala. Ukiutazama wenyewe kwa wenyewe, sehemu ya matatizo huioni. Lakini usiutizame huu ambao haupo, tazama huu uliopo, alafu ndio utafakari. Mwenzetu mmoja mtaalamu aliutafakari akagundua matatizo katika nukta 41. Sisi kutokana na muda tuziangalie nukta 10 alafu tutafakari. Na ukitafakari utagundua kuna maeneo yanahitaji suluhisho. Na siku zote kukiwa na tatizo, masuluhisho yanakuwa matatu au zaidi, lakini matatu. Kwanza, kuna suluhisho la kuliwacha tatizo lililopo. Suluhisho, kuna tatizo umeambiwa ni baya, ukaliwacha. Pili, kuna suluhisho la kupunguza tatizo. Kuna jambo haliondoki lote, lakini unaweza hata kulipunguza basi. Yaani unaweza ukapunguza. Yaani kama vile kuna mtu ana tatizo la kuvuta sigara, alafu ukamwambia wewe kwa siku sigara 20, haya vuta tatu tatu, vuta mbili, vuta moja. Ni kwamba umeenda kwenye suluhisho la kupunguza. Jambo ni baya lakini lipunguze. Kisha kuna suluhisho la kuondoa zile nukta zinazoharibu jambo. Kuna suluhisho la kuondoa zile nukta zinazoharibu jambo, kwamba jambo hili laharibikia mahala kadhaa, alafu ikawa mnajadiliana namna ya kuondoa zile nukta ambazo zinaharibu lile jambo. Kwa hiyo suluhisho haliwezi kuwa ni la kuondoa kile kitu kwa 100% ukasema suluhisho ni moja tu. La, kuna suluhisho la kuondoa kitu kwa 100% kama uwezekano upo. Kisha kuna suluhisho la kupunguza lile jambo lisiwe na 100% lakini liwe chache chini ya 100. Alafu kuna suluhisho la kuondoa vile vitu vibaya vibaya vinavyozungukia lile jambo. Sasa katika nukta hizi 10 tuseme kwa haraka haraka ili tukaumize vichwa kutafakari, na wenzetu wote ambao watatusikiliza na wenyewe watafakari. Wakishatafakari waone, je, katika hiyo tafakuri yao wanakuja na mchango gani? Sema tuutafakari mchezo wa mpira wa miguu, tuutafakari upya. Nasema mtaalam kaona nukta 41, lakini sisi leo na watakao tusikiliza tuziangalie nukta 10, alafu tuumize vichwa kutafakari. Nukta ya kwanza ambayo tuumize vichwa kutafakari ni wanaoucheza ule mpira kuvaa nguo ambazo haziwasitiri. Tuitafakari. Wanaoucheza ule mpira kuvaa nguo ambazo haziwasitiri, kwa sababu sisi katika sheria yetu ya dini ya Kiislamu mwanamume anaambiwa auratuhu, sehemu yake inayoitwa uchi ni ma baina surrati warukba, ni sehemu iliyo kati ya kitovu na goti. Na huyu naye anayecheza anavaa nguo kitovu kistiri, vizuri tu, lakini huyu kuna eneo la goti lake kuja juu mpaka kukaribia mapajani linaonekana, na hiyo ndiyo jezi inayopendeza zaidi. Ile jezi ikiwa ndefu ikamfinika kwenye magoti huku likawa kama nusu suruali, lile huwa halimpendezi. Ili apendeze lazima avae kiguo kinachomuonyesha miongoni mwa ile sehemu ya mabaina surati wa rukba. Dini ya Kiislamu haitaki, dunia inataka, mpira unataka. Tukatafakari. Tafakuri ile itakwenda kufikisha mahala wewe utakuja kuona, je, ufanyeje? Lakini dini haitaki mwanamume aonyeshe sehemu yake mabaina surati wa rukba, sehemu iliyo kati ya kitovu na goti. Kwa wakati tukishangilia, wakati tukitamani kwamba wale wacheza mpira tuwatukuze na tuwabebe, tukumbuke kuna jambo Mungu halitaki na lazima lifanyike, au ndilo linalofanywa wakati wa kucheza mpira. Tuitafakari hiyo nukta ya kwanza, hiyo nukta ya Kiswahili cha kisheria, wanacheza uchi, ndio Kiswahili cha kisheria. Lakini Kiswahili cha kibinadamu hawachezi uchi, wamevaa nguo wale. Kwa nini ni uchi? Kwa sababu uchi kwa mwanamume wa Kiislamu, sehemu aliyowekewa na sheria ni mabaina surra wa rukba, ni sehemu iliyo kati ya kitovu na goti. Hii ni nukta ya kwanza, tukaitafakari hiyo. Nukta ya pili, tutafakari namna mchezo wa mpira leo ulivyotufikisha kwenye kuiacha swala. Tutafakari hiyo pia. Tutafakari kwamba wale wachezaji na viongozi wao na watazamaji, ile siku ya mechi, swala ya alasiri na swala ya magharibi, hizo hazipo siku hiyo, illa man rahimahumullah, ila wale ambao Mungu amewahurumia wachache. Wako wachache ambao hao wachache wao wameithamini swala yao, wameweza kuitetea, lakini ni asilimia 0.0 point nini sijui namna walivyo wachache sana. Lakini tutafakari mpira kwenye kusababisha kuacha swala, hasa swala ya alasiri na swala ya magharibi. Au tutafakari mpira kwenye dhambi ya kuichelewesha swala, kuichelewesha swala. Na siku hizi kimataifa, ambapo mpira unachezwa kimataifa, yani mpira ukicheza nchi fulani, dunia nzima inasimama inauangalia ule mpira hapo unapochezewa. Kwa hiyo kuna ambao hawaswali alfajiri kwa sababu wataukosa mpira, kuna ambao hawaswali isha, kuna ambao hawaswali magharibi, kuna ambao hawaswali adhuhuri. Yani ategemea ule mpira unaochezwa katika ile nchi, na hasa iwe ni mpira mkubwa. Wale ambao kwenye nchi zao ni adhuhuri, adhuhuri itaachwa siku hiyo. Wale ambao kwenye nchi zao ni isha, isha itaachwa siku hiyo. Wale ambao ni alfajiri, alfajiri itaachwa siku hiyo, kwa sababu kipindi kile ule mpira unachezwa, ile akili nataka iuone moja kwa moja ule mpira, haitaki kuhadithiwa. Kwa kipindi hicho swala zinasimama, swala ya Mungu, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, ile swala inasimama. Haika swala iwe kwa waumini ni yenye kufaradhishwa na ni yenye kupangiwa wakati maalum, swala inasimama. Tariku salati mamqutun, yule mwenye kuiacha swala ni mwenye kulaaniwa. Muislamu anapokea laana, lakini siku hiyo swala imsubiri. Kwa mechi ya leo ilivyo kali, swala isubiri swala. Tulitafakari hilo, tulitafakari kwa sababu tumepewa akili ya kutafakari. Nukta ya tatu, tutafakari mpira namna unavotafuna mali nyingi. Tutafakari mpira unatumia mamilioni ya fedha duniani. Angalia namna ya kuiandaa timu, kununua wachezaji, ni mabilioni. Angalia viingilio. Kuna mtu ile 10,000 anayotoa mpirani hajawahi kumpa yatima hata siku moja, hajawahi kumpa muombaji hata siku moja, lakini huyo huyo ndiye anayetoa pesa kwenye mpira akaingia.
Huyo huyo ndiye anayeandaa timu, ndiye anayenunua wachezaji. Mtu ambaye hajawahi hata kumchukua mwalimu wa madrasa akampeleka kijijini akafundisha dini, lakini ana uwezo wa kumnunua mchezaji, kumtoa mkoa hadi mkoa, akamlisha mchezaji na mkewe na wanawe wakasoma na usafiri, lakini acheze mpira. Lakini hajawahi kuchukua mwalimu wa madrasa akampeleka mahala aende akasomeshe dini. Alafu katika sura hiyo hatumwambii, maana kuna hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amechukia mambo mengi, kachukia kila wakala, lakini pia akachukia idha'at almal, kuipoteza bure mali, kuipoteza bure mali. Mtume kalichukia hilo sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Mtume akatufundisha siku ya Kiyama Muislamu ataulizwa mali yake kaipataje na kaitumiaje. Kwa hata huyu Muislamu huyo anayetoa mamilioni yake akamnunua mchezaji, lazima atengeneze maelezo mazuri, maana Mungu atamuuliza wa ammalihi, ataulizwa Muislamu juu ya mali yake, min aina ktasabahu, ni kwa jambo gani kaichumayo, wa fima anfaqahu, na ni kwa jambo gani ameitumia. Huyo Muislamu hana khiari, kama nilivyosema mwanzo. Muislamu anatawaliwa na sheria. Muislamu hayuko huru. Yaani Muislamu akiamini yuko huru kajidanganya. Muislamu hayuko huru. Muislamu anamilikiwa na sheria. Sasa na haya mamilioni haya yanayopotea yakamchukua mchezaji kitaifa na kimataifa, basi Muislamu yule jambo hilo alifanye, apokee sifa, atukuzwe, lakini ajue majibu yanasubiriwa. Kile kilinge cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kikifika, shilingi sensi 5 itaulizwa, sio mabilioni, shilingi itaulizwa. Dini ya Mwenyezi Mungu inakosekana vijijini. Kwa nini? Hatuna pesa za kumhamisha mwalimu mjini. Walimu wengi wamejaa mijini, mashehe wengi wamejaa mijini. Kwa nini? Kwa sababu wale watu wenye uwezo hawawezi kuwagharamia hawa wakaishi vijijini, ila wana uwezo wa kugharamia mabwana shamba wao, wanaweza kugharamia wacheza mpira, wanaweza kugharamia wanaowataka wao, hawezi kuigharamia dini. Matokeo yake sasa imekuwa kule vijijini walimu wote wanakimbia kuja mjini. Sasa nukta hii ya tatu hii, mpira unapoteza mali nyingi, tuitafakari hii. Nukta ya nne, tuitafakari namna leo mpira unavyosaidia kutangaza dhambi ya kamari. Kwa kuwa jamii inapenda mpira, ukitaka wewe biashara yako uitangaze, unachukua jezi zile, unaandika tangazo lako la kamari au tangazo lako la benki yenye riba, kwamba mimi katika benki yangu riba yangu 7%, riba yangu 10%. Watu wataipenda hiyo benki kama wanaiona kwenye matangazo ya mpira. Kwa wakati yule anayevaa sasa anageuka kuwa ni sehemu ya kutangaza ile dhambi ya kamari, ni sehemu ya kutangaza ile dhambi ya riba. Na kama mwaka huo udhamini kutoka na kiwanda cha pombe, basi yule Muislamu atavaa jezi yenye pombe na chupa la pombe na matangazo ya kwamba pombe zote sio tamu, pombe hii aliyovaa huyu ndio tamu zaidi. Wala wakati Muislamu anafanya hivyo, anajua iko hadithi. Bwana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man aana ala masiyatin, yoyote mwenye kusaidia juu ya madhambi, kana sharikan laha walau bi shatri alkalima, anakuwa ni mshirika wa madhambi yale hata kama kasaidia nusu ya tamko. Sio kwa Muislamu hajui, Muislamu anajua, lakini kawekewa mizani baina ya dunia yake na akhera yake. Muislamu asema nachagua dunia yangu. Qur'ani yamwambia walal akhiratu khairul laka minal ula, akhira ni bora kwako wewe kuliko dunia. Muislamu kaichagua dunia. Muislamu atangaza riba leo, Muislamu atangaza pombe leo, na ile ikinoga sana imefikia mahala hata hayo matangazo ya pombe kwenye fulana yataingia misikitini. Na shekhe bora, shekhe mzuri ni yule atakayenyamaza, ambaye na yeye mwenyewe pia atavaa, ndio shekhe mzuri. Yule shekhe atakayesema anaweza akapata adhabu ya kunyimwa misaada, au kama alikuwa anapewa kijibahasha mwezi wa Ramadhani kikakatwa kwa sababu anakuwa na ile talalila, yaani anasema sema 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 sema, kwani mawaidha si yako mengine, lazima haya tu. Kumbe hana habari Kwamba yule shekhe naye kukemea munkar na mwenyewe hana khiari pia, analazimishwa afanye hivyo na anatakiwa abebe maumivu ya hiyo gharama. Kila kazi ina gharama zake, kwa lazima aumie, lazima akemee, ikibidi kuumia aumie, lakini aseme nyinyi Waislamu ndiyo nyinyi mnaotangaza pombe leo, ndiyo nyinyi mnaotangaza kamari leo, ndiyo nyinyi mnaoshabikia mambo ya haramu leo kwa sababu ya maslahi ya kidunia, ndiyo nyie. Hilo jambo Mungu halitaki. Kwa hiyo lau Waislamu wangelikuwa wana dini ya kweli, basi yale matangazo yangechujwa, kwa sababu Muislamu angegoma, asingevaa. Yuko wapi Muislamu huyo leo ambao ukimwekea pesa kulia na ukamwekea na Mungu kushoto, mwenzio atachagua pesa mapema, wala usisumbuke naye kama wala hatakutaka wewe, usijisumbue bure. Nukta ya tano ni namna mpira ulivyotuletea dhambi ya kumuuza mwanadamu. Zamani kulikuwa na biashara ya watumwa. Zamani kulikuwa na biashara ya watumwa. Utumwa ni kitu kibaya sana, na Uislamu ni dini ambayo haiungi mkono utumwa. Uislamu ni dini ambayo hauungi mkono utumwa. Ndio maana Uislamu ulipokuja ukaweka vitu vingi ili mwanadamu awe huru. Lakini leo biashara ya utumwa imerudi kupitia mchezo wa mpira. Mwanadamu anauzwa. Mwanadamu anauzwa. Anafikia pahala yule mwanadamu ana bei mbili. Kuna bei anayojiuza yeye mwenyewe, kisha kuna bei ya klabu. Kwamba klabu kadhaa imepata kiasi kadhaa, imemuuza fulani kwa dola, watu wanashangilia, na wanataja mpaka bei bwana. Fulani bwana kauzwa kiasi kadhaa. Hiyo inaitwa thamani ya mtu muungwana. Mtume kaikataza hiyo sallallahu alaihi wasallam. Mwanadamu hauzwi sababu ni muungwana huyu. Anayeuzwa ni mtumwa. Utumwa umerudi upya leo, mwanadamu anauzwa tena kwa bei nzuri, na mwenyewe yule auzwaye katulia. Na ikifikia pahala kama yeye zake kala, lakini wale wanaomuuza hawakupata na bei, basi hawezi kwenda kwa anakokwenda, anauzwa. Tulitafakari hilo. Dini inasema nini kwenye hilo? Tunafanyaje na hali ndio hiyo? Hairekebishiki, tufanyeje? Lakini wajibu wetu kutafakari. Nukta ya sita, mpira leo unawakusanya watu kwa maelfu, lakini watakaa mpaka wataondoka, hakuna la ilaha illa Allah, hakuna salatu ala nabi, hakuna. Na Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, ma jalasa qaumun majlisa lam yadhkuru Allah fihi wa lam yusallu ala nabiyihim illa kana alaihim tira yawm alqiyama in shaa adhabahum wa in shaa ghafara lahum. Hawakusanyiki watu mkusanyiko wowote, katika mkusanyiko huo hawakumtaja Mungu wala hawakumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa tu mkusanyiko huo utakuwa na kasoro siku ya Kiyama. Mungu akitaka atawaadhibu, Mungu akitaka atawasamehe. Kwa wanaweza watu kukaa kwa maelfu, 60,000, 70,000, hakuna Mungu, hakuna mtume, hakuna Mungu, hakuna, mpaka wanaondoka. Wanaambia jamani, basi mtajeni Mungu, basi mtajeni mtume basi sallallahu alaihi wasallam. Hawamtaji Mungu, hawamtaji mtume. Nukta ya saba, mpira leo umekuwa ni sababu ya watu kutukanana, watu kukata udugu, watu kuua, watu kuuana. Jambo, mashabiki wa timu fulani bwana wamevamia, wamekufa watu 30 leo. Baadhi ya nchi kuna mashabiki wanafungwa mpaka jela, wameua wenzao bwana. Baadhi ya maeneo jirani na jirani hawaamkiani, kwa nini kamtania mwenzake timu yake imefungwa? Baadhi ya mwanamume timu yake ikifungwa siku hiyo, nyumbani siku hiyo hata watoto wanalala mapema, kwa sababu baba atarudi na ghadhabu, timu yake imefungwa. Anafikia pahala baba timu yake ikifungwa anahuzunika kuliko siku alipokufa baba yake mzazi. Ile siku alipokufa na mama yake mzazi wala hakuhuzunika kuliko siku ambayo timu yake imefungwa. Mpira umetufikisha huko leo. Watu wanadharauliana, wanaitana majina mabaya. Muislamu anamtazama mwenzake kwa dharau, na dini imekataza kudharauliana. Dini imekataza kupeana majina mabaya mabaya kumuita mwanadamu mwenzako. Lakini mpira umetufikisha hapo leo. Nukta ya nane, Mpira umetufikisha mahala wanawake na wanaume wanachanganyikana pamoja bila kujali kwamba sheria imeweka utaratibu. Na siku hizi maendeleo yamezidi, wanawake wenyewe wanacheza pia huo mpira bila wanawake wale kuiangalia miili yao, sehemu gani na stara watakiwa wajistiri. Wajistiri tu rangi za miili isionekane, wajistiri pia hata mikatiko ya miili yao isionekane. Kwa sababu ya mpira hakuna utaratibu, hakuna kuangalia Mungu anasema nini, hakuna kuangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha nini. Maana mwenyewe alisema safari moja, aina mbili za watu, aina mbili katika watu wa motoni sijaziona bado. Sinfani min ahli nari lam arahuma, aina mbili katika watu wa motoni sijaziona bado. Wanawake waliovaa lakini wako uchi sijaona bado. Yaani mwanamke kavaa nguo lakini nguo imembana, inaudhihirisha mwili wake wote. Jambo hilo Mtume kalisema, kalikataza. Nani leo atamwamsha mwenzake, jamani, tunakoelekea siko jamani, hata kama sote ni maasi, hata kama sote ni wabaya, basi atokee mbaya mwenye nafuu akanye wenzake, jamani, tunakoelekea siko. Kwa hiyo wanawake leo wanachanganyikana mpirani, mwanamke naye anakuwa mshabiki kiasi ambacho huyu mwanamume kama ataka ndoa iendelee amvumilie huyu, vinginevyo mwenzie yuko tayari hata talaka apewe. Haiwezekani timu yake inacheza leo asiende mpirani. Kwa nini? Si umemkuta apenda mpira wake, utamzuia? Nukta ya 9, mpira leo umetufikisha mahala uchawi unahalalishwa. Ukiwa wewe katika kamati ya uchawi utashiriki mambo ya kichawi, ukimaliza ndio baadaye uchawi unakuwa ni haramu. Lakini kipindi kile uchawi ni halali na uko tayari kufanya kila aina ya uchawi, na ikibidi kama utaweza kutabiri mapema kwamba timu itafunga mapema, wewe utakuwa mchawi bora. Ingawa unaswali, ingawa unafunga, ingawa unahiji, lakini wewe ni mchawi mzuri, mchawi bora, mchawi safi, mchawi ambaye utapendwa. Jamani, kuna hatari, lazima atokee mmoja akumbushe wenzake. Nukta ya 10, mpira leo umetuletea matumizi mabaya ya wakati. Matumizi mabaya ya wakati. Muangalie mtu mzima wa miaka 70 anaelekea 80, badala ya mtu mzima huyu kumshukuru Allah kwamba mimi leo nina miaka 70, 80, akhera yangu ile, nitenge muda wa uradi, nitenge muda wa kuswali, nitenge muda wa familia. Mtu mzima huyu anatenga muda mkubwa zaidi wa mpira, kiasi ambacho huyu mzee inamtia huzuni timu yake ikifungwa, mpaka kama ikitokezea imefungwa wajukuu anaomba msimwambie babu kama timu yake imefungwa. Namna ule muda alivyoutenga kuufikiria mpira. Hana habari maskini kwamba muda, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kauzungumzia muda mara mbili. Kwanza kauzungumzia ightanim khamsa qabla khamsin, au ightanim khamsan qabla al-khams, yapatie faida matano kabla ya matano. Mojawapo ni faraghaka kabla shughulika, ni ile nafasi yako uliyoipata itumie vyema kabla ya kushughulishwa kwako. Huyu mzee anautumia muda huo kufikiria mpira, kutukanana na watu, hana muda wa istighfar, hana muda wa kumrejea Mungu, kisha anajisikia raha kupanga timu ya mpira ya mwaka 78. Yani vile akitaja, yani vile kuonyesha kwamba tangu 78 mpaka 2022 bado yeye ashabikia mpira, kwake yeye ni sifa hiyo. Hajui kwamba huu ni muda ambao Mungu atamuuliza juu ya muda huu. An umrihi fima afna, lazima aulizwe huyu umri wake katika jambo aliloumaliza umri wake ni jambo gani? Mpira unakula muda. Kwa ajili hiyo, mada hii si mada inayotoa hukumu, ni mada inayofikirisha kwamba tutafakari, hivi tulivyo tuko sawa? Na kama hatuko sawa, tufanyeje? Tufanyeje kitaifa? Tufanyeje kimataifa? Maana mpira wako watu wanaweza akasafiri kutoka nchi hadi nchi. Yaani ile pesa anayotumia kama milioni 10 hivi, hoteli, tiketi ya ndege, matumizi yake ya kawaida, hiyo milioni 10 hiyo. Mwingine anaitaka ende hija, yeye enda angalia mpira. Sasa wakati huu mwingine anaitaka kwa matibabu, yeye enda angalia mpira. Mwingine anaitaka hiyo hiyo kwa ajili ya mtoto wake asome, huyo enda angalia mpira. Je, kweli huyu tumemtendea haki kama hatumkumbushi?
Kwa ni mada inayofikirisha, tufikiri na tubebe gharama za kukumbusha, tubebe gharama za dini. Uongozi wa dini hauwezi kuwa mtamu, kwa sababu ya kiongozi wa dini akiingia hoteli watu wakila, mara moja unasikia shekhe, umelipiwa. Basi shekhe anajisikia raha kweli kweli pale. Au kapanda basi daladala, mashekhe tushakulipia tayari, anajisikia raha kweli kweli kulipiwa na yule daladala, kiongozi wa dini. Au kafika sokoni kanunua mafungu mawili aongezwa matatu ya bure. Au kanunua kilo ya nyama atoa pesa ambayo usitoe shekhe. Hapo shekhe anautaka. Lakini fikia mahala wakemee watu katika dhambi wanayoipenda, alafu wakuchukie, wakunyime sadaka, wakufanyeje, hayuko tayari kubeba. Lazima ubebe, ndio kazi yenyewe ilivyo. Sio kazi ambayo ina raha upande mmoja tu. Allah Allah, tuutafakari mpira. Hapa tulipo tuko sawa? Haya mazingira tulio tuko tayari kuyabeba, tuende nayo kwa Mungu hivi tulivyo? Mpira leo unatuharibia mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumefikia mahala Waislamu tunaupenda mpira mwezi wa Ramadhani mpaka wale wanaotawala mpira wameshindwa kutuheshimu Waislamu na kusimamisha ligi zao mwezi wa Ramadhani. Wameshindwa. Kwa nini? Wamegundua Waislamu wenyewe ukiwekea mpira na darasa za alasiri za Qur'ani watachagua mpira. Sasa wazuia nini? Maana ingelikuwa ukiwekea mpira na darasa za Ramadhani za alasiri, Waislamu hawaendi mpirani, wamejaa misikitini, mpira wako unapata hasara, hauingizi pesa. Vyama vya mpira vingezuia. Lakini Waislamu leo mwezi wa Ramadhani ukiwekea mpira ndio watakwenda zaidi huko na watajaa zaidi huko. Mpira huo unaula mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mtihani, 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 lakini kila mmoja azungumze na nafsi yake, kisha amwambie mwenzake tu utafakari mchezo wa mpira. Mwenyezi Mungu atujalie tafakuri yetu izae kheri. Mwenyezi Mungu atujalie yale ambayo tunayaona ni matatizo tu ya tafakari kwa kina, na tafakuri yetu isigubikwe na shetani. Tafakuri yetu ipate baraka za Mungu. Maana tafakuri shetani akiigubika, tafakuri yote jawabu lake ni moja tu. Sheikh fulani mwenyewe kaingia mpirani. Sasa itaje kwa nini? Ndio jawabu hilo. Jawabu halipo sheikh fulani kaingia hajaingia. Sheikh fulani anapenda timu fulani hapendi. Jawabu haliko huko. Ni nukta 10, hizi tusiangalie nukta moja kwa moja. Moja moja, moja moja, moja moja. Tafakuri hiyo insha Allah itatuelekeza mahala imma peupe au penye nafuu. Allah tubariki, Allah tuongoze. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaikum.